Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, wakati notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Vile vile utakuwa mwanachama wetu, maana itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu kukanusha kauli ambayo inaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Zuchu ni mjamzito, tena mimba ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kina speed sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kabla ya mama mzazi wa Zuchu hajazungumza, kulikuwa na maneno ambayo yanaenea kwa mitandao ya kijamii, na maneno haya aliyaleta mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra kuzungumza kusema ya kwamba Diamond Platnumz mwaka huu anakaribia kuleta mtoto bana, akimaanisha kwamba yeye anakaribia kupata mjukuu bana, na hakutaja Diamond Platnumz anaenda kupata mtoto kwa mzazi yupi, kwa sababu Diamond Platnumz tokea mwaka jana umeanza mpaka umekwisha, na tangia mwaka huu umeingia 2024 hatukusikia kuwa Diamond Platnumz ana mpenzi mpya zaidi ya mwanadada Zuchu. Ndio taarifa ambazo zilienea sana kuonesha kwamba Diamond Platnumz yupo karibu sana na mwanadada Zuchu, huku familia ya Diamond Platnumz ikionyesha kwamba kama vile haimtaki hivi mwanadada Zuchu, na baadhi ya mashabiki pamoja na mwanadada Mange Kimambi wameonyesha ni watu ambao kama vile hawajafurahiwa penzi la Diamond Platnumz na Zuchu tokea limeanza mpaka mwaka huu 2024 umeingia bwana. Ni jambo ambalo lilitrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na mpaka Diamond mwenyewe pia alishathibitisha hilo kusema kwamba mwaka huu 2024 anakaribia kuongeza mtoto wa tano, huku akikaa kimya bila kumtaja mtoto huyu atakwenda kupata kwa mama yupi bana. Lakini kitu ambacho watu wengi walikizungumza kwa mitandao ya kijamii ni kwamba mwanadada Zuchu ndiye mjamzito tena na ujauzito wa bwana mkubwa Diamond Platnumz ukiwa na miezi kama mitatu hivi minne unaendelea bana kukua taratibu taratibu, na ndio maana mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi kama vile amejiweka mbali kidogo na mitandao tofauti na zamani bana. Ukiachana hilo, tunaona kwamba mwanadada Zuchu amepoa sana katika upande wa tasnia yake ya muziki. Ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye hajaachia hit song tokea mwaka 2024 umeingia. Kwa hiyo watu wamejaribu kuyakusanya mambo yote hayo wakaconfirm kusema kwamba bana, ni kweli hiki ambacho kinaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Zuchu ni mjamzito. Kwanza hajatoa ngoma tangia mwaka huu 2024 uingie, yupo katika uangalizi. Lakini cha pili ni kwamba mwanadada Zuchu amejiepusha sana na mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni. Ni kitu ambacho kinashangaza sana watu na kusema kwamba ni kweli bwana mwanadada Zuchu ni mjamzito. Kubwa zaidi ni kwamba baada ya mama mzazi wa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kuzungumza kauli ambayo kiukweli imeshtua watu wengi na kuibua mjadala mpya kwa mitandao ya kijamii, baada ya kuzungumza kusema kwamba kitu ambacho anafahamu ni kwamba mwanae Zuchu ni mtu ambaye anafanya kazi kwa Diamond Platnumz, na kingine ambacho anafahamu ni kwamba mwanae Zuchu hana mipango ya kupata mtoto siku za hivi karibuni, kwa sababu bado anaendelea kupambania ndoto zake tokea awepo pale Wasafi bana. Ni jambo ambalo limewashtua watu wengi sana. Kwa nini mama mzazi wa Zuchu amezungumza kauli kama hiyo? Ikumbuke kwamba alishakuweka wazi kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na kitu ambacho anafahamu ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mfanyakazi wake, ikiwa Diamond Platnumz ni boss na Zuchu ni mfanyakazi. Na yeye alizungumza kusema kwamba yeye ndio sababu ambayo imemfanya Zuchu awepo pale Wasafi, kutokana na yeye kumwombea kwa Diamond Platnumz kipindi cha nyuma ili Zuchu awepo pale Wasafi aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo hiki ambacho kinaenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito na tena ujauzito huo ni wa bwana mkubwa Diamond Platnumz kipuuzwe mara moja, ni kwamba mwanadada Zuchu hana ujauzito wowote ule, na hii ni baada ya mama yake mzazi na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa kuconfirm kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba mwanadada Zuchu hana ujauzito wowote ule, na hata kama angekuwa na ujauzito basi ingekuwa rahisi yeye kufahamu, kwa sababu mbona mama yake Diamond Platnumz amezungumza kusema kwamba anatarajia kupata mjukuu mwaka huu, si Diamond Platnumz alimwambia? Lakini yeye kwa upande wa Zuchu hakupokea hizo taarifa, na ndio maana hawezi kulizungumza hilo kusema kwamba Zuchu ni mjamzito, kwa sababu anachofahamu ni kwamba Zuchu yupo Wasafi anapigania ndoto zake na ni mfanyakazi wa Wasafi, ikiwa ni mfanyakazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa ni mtu ambaye anazungumza kauli ambayo anaelewa. Baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Zuchu wakasema ya kwamba hatuwezi kuamini maneno ya mama mzazi wa Zuchu mpaka tuendelee kuchunguza zaidi, kwani mimba bwana ni kitu ambacho huwezi kukificha. Kama ni kweli basi tutaona bwana, ataficha ficha, mwisho wa siku yatabainika tu kwa mitandao ya kijamii. Lakini ikumbuke kwamba hata mwanadada Paula amekuwa ni mtu Ambaye alificha sana ujauzito wake, lakini siku za hivi karibuni ujauzito umemuumbua bwana, baada ya kuonekana yupo kliniki na mama yake wakienda kufuatilia maendeleo ya ujauzito. Kwa hiyo na wao pia wanakaa kusubiri mimba ya mwanadada Zuchu isogee sogee, wataelewa tu ukweli uko wapi. Lakini kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz ameonyesha ni mtu ambaye kama vile anamkataa sana Zuchu kila siku, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye analificha sana hili. Endapo kama ingekuwa ni mtu ambaye anamkubali sana Zuchu, basi huenda angepost, kwa sababu hata kipindi kile cha ujauzito wa mwanadada Zari the Boss Lady ambaye alikuwa mwanamke wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz, alipokuwa na ujauzito aliposti mimba ya mwanadada huyo. Lakini kwa sasa hivi kwa upande wa Zuchu tumeona amekaa kimya. Kwa hiyo ndio mjadala ambao unaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, watu wakiwa na sintofahamu ya kwamba ni kweli mwanadada Zuchu ni mjamzito au ni rumors tu ambazo zinaenea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kina trend sana sana. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kukanusha kusema kwamba mwanadada Zuchu si mjamzito, bali anachofahamu ni kwamba yeye mwanae yuko Wasafi anapambania ndoto zake huku akiwa ni mfanyakazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Drop your comment hapo chini kama unaamini ya kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito. Tutapita nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Vivyo tunakushukuru wewe kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.